Mambo vipi mwananchi, mara baada ya ushindi wa Young Africans, mara baada ya mtu kukandwa huku Nigeria, tupo katika hoteli yetu na karibu ni kuonyeshe namna ambavyo wachezaji wanashuka kwenye basi mpaka wanaingia hotelini, wana maneno ya kuzungumza na wewe mwananchi uliokuwepo Tanzania. Ushindi uliopatikana hapa, wanao ujumbe pia mzuri katika weekend inayofuata kwenda kumaliza mchezo ili tutinge hatua ya nusu fainali. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, karibu. Ehe. Kamanda, kamanda, mtu amekandwa kamanda.
Kamanda, kamanda. Ah, kakandwa vizuri. Kakandwa vizuri tu na kakandika.
Bado Dar es Salaam.
Inshallah.
Farid, vipi?
Hey! Oya, Kamwe yuko wapi kwanza?
Anakuja.
Kamwe ana deni langu. Kamwe!
Kapteni, mechi ijayo si ukacheza na namba 10.
Mimi yule. Coach, now there's no point of him staying as a central defender. Play him number 10.
All in the pool, all players in the pool.
Ah, okay. Jesus! Bwana, sikiza nikwambie.
Eh.
Sikiza nikwambie. Wewe, wewe. Ukitaka kujua yule mtu kakimbizwa na Morocco. Ah, Romanisa, very good.
Yes, president.
Ukitaka kukimbia, ukitaka kujua yule mtu.
Président, président, président.
Lomalisa, gosh gosh.
Wow.
Semi final.
Yeah.
Bwana, ukitaka kujua yule mtu kakimbizwa na Morocco, itazame ile video. Tazame ile video.
Bye bye.
Angalia yule mtu nyuma yake.
Speed. Uncle.
Hey. Mwanangu, oya anko vipi?
Uncle, ongea kidogo kwa wananchi, wape neno.
Oya, oya wananchi, tunaenda kumalizia daa, kazi yetu haijamaliza bado.
Inshallah. Yannick Bangala.
Taras.
Waambie wananchi, comment expliquez-vous le victoire?
Taras. Wananchi tulia, tunacheze kule Dar es Salaam. Tunashinda.
Tunashinda inshallah. Huyu ni Rais wa Yanga akiendelea kuwapongeza wachezaji kwa kazi kubwa walioifanya, na hapa ndipo ambapo wamefika katika hoteli hii ya 4 Points mjini Uyo.
Oya.
King Mauya, gifted player.
Kama kawaida.
Waambie wananchi Dar es Salaam, bado Dar es Salaam.
Bie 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 bie. Bado Dar es Salaam, bado Dar es Salaam. Hii ni trailer, picha Dar es Salaam.
Picha Dar es Salaam. Omari Kimosa. Bana, jezi umempa nani?
Hatari. Jezi wameitaka wenyewe. Wenyewe Rivers wametaka jezi.
Sheria Ngoi ametupa tabu. Pogolo, wananchi wanatakiwa kufanya nini juu ya kwa Mkapa?
Yeye. Wananchi wakasherekee tu kwa Mkapa tunamaliza. Hapa ndo palikuwa pagumu kule, sisi tumemaliza.
Tunaenda kumaliza shule. Tunaenda kumaliza shughuli.
Tunamaliza.
Unauzungumziaje mchezo Mpogolo?
Mchezo mzuri, tunashukuru mafanikio mazuri. Naona bwana.
Asante sana Mpogolo. Unashindwa hata kuelezea furaha uliokuwa nayo.
Haya, asante. Yaani furaha nilionayo ni balaa, ila nashindwa naweza kalia.
Mjumbe, mjumbe.
Wananchi, wananchi tumepata goli Tumepata mbili, kapigwa mbili, amekandwa, mtu kakandwa nyumbani kwake.
Ehe. Ehe. Mbili. Mtu kapigwa mbili. Amekandwa nyumbani kwake. Kilichobaki sasa?
Kilichobaki kwa Mkapa, sisi ni wananchi na sisi ni wa matukio makubwa, subirini kwa Mkapa.
Ndio. Ndio, inshallah. Inshallah. Asante za dhati kwako wewe mwananchi ambaye umeifuatilia Yanga TV, umeomba dua kwa ajili ya timu yako, umefanya kila kilichotakiwa kufanya ili Young Africans ipate ushindi. Endelea kuvimba, tamba mwananchi, ikiwezekana fika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere usiku sana, ndio ambao muda ambao kikosi kitatua. Fika pale uwalaki wachezaji wako, wanajeshi wako kwa kufanya vizuri kabisa. Hii niloshika ni jezi nimepewa na rafiki yangu. Mpira ni udugu pia. Golikipa wa Rivers United, japo tumemkanda goli mbili, lakini nimekula na jezi yake, na yeye ameomba jezi Young Africans, nitampelekea kule. Sisi tunadhaminiwa na kampuni kubwa ya Haya, kampuni yenye uzoefu wa miaka 15 katika soko la kidunia kuuza vifaa vya kielektroniki. GSM Sports pia ni wadhamini wetu, SportPesa the main sponsor of Young Africans, lakini pia Afya Drinks wanatupa support. Wananchi tunaendelea kufanya vizuri kitaifa na kimataifa. Keep watching Yanga TV.